Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake Kajala Masanja. Harmonize bwana, kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika hapo ujumbe ambao huu ni ujumbe unaenda moja kwa moja kwa Kajala Masanja. Akiwa huko bado kwenye mbuga za wanyama, na watu wanasema wako wote huko wanakula bata wote huko kwenye mbuga za wanyama, na inavyoonekana ni kwamba Harmonize bwana toka amempata Kajala Masanja, watu wanasema sasa hivi anataka ampige kwanza msasa Kajala Masanja wa tumbo. Ampige msasa wa tumbo. Kumpiga msasa wa tumbo maana yake ni kwamba kumfurahisha kwanza mtoto wa kike katika swala zima la chakula na kuweka afya yake sawa. Ili sasa hata lile swala la Mwijaku kusema kwamba bwana Kajala Masanja inatakiwa umzalie Harmonize, basi wakuwa wanakula wanashiba, wanaenda katika maeneo tofauti tofauti, mtoto anaweza akampata chapu, unajua zile. Ndio maana watu wanasema kwamba Kajala Masanja asipoangalia kuja mpaka kutoka huko kwenye mbuga za wanyama, basi atakuwa tayari na mtoto tumboni mwake. Sasa Harmonize kwanza kaweza kuposti hapa ni picha, lakini sisi tutaangalia hapo video ya Kajala Masanja akiwa huko kwenye mbuga za wanyama akila bata. Tuangalie hapo, alafu Harmonize akaja akasema kwamba ni twiga mwenye bahati sana katika hii dunia. Kwa sababu hii ni ameposti picha ambayo inamuonesha Kajala Masanja akiwa anambusu twiga. Sasa anasema kwamba ni twiga mwenye bahati sana katika hii dunia. Almost aweze kumkisi mwanamke wangu, akaweka emoji ya kukodoa macho. Akasema kwamba someone told me, kuna mtu mmoja ameniambia kwamba boss lady Kajala Masanja yupo vacation huko ana enjoy. Anasema enjoy mama, it's your time baby. Akaweka emoji ya love. So anasema kwamba huyu twiga bwana amekuwa ni twiga mwenye bahati sana katika hii dunia, almost aweze kumkisi mwanamke wake. Anasema kwamba mtu mmoja amemwambia boss lady Kajala Masanja yuko vacation huko, ana enjoy. So Harmonize anamwambia enjoy mama, it's your time. Kwa manake hapo inaonyesha moja kwa moja kabisa kwamba hata pesa ambazo Kajala Masanja bwana anazitumia katika kuenjoy kwake huko zinatoka mfukoni mwa Harmonize. Tupige makofi kidogo jamani kwa Harmonize. Hii hapa hivi inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize anamhitaji Kajala, inamuonesha jinsi gani ambavyo Harmonize kwa sasa hivi kajipanga upya katika kumuonesha mapenzi ya dhati Kajala Masanja, japo kuna watu wanakuwa wanaongea ongea yale maneno ya shombo fulani hivi ya kumkatisha tamaa Kajala Masanja na kumuona kama kabugi kuweza kurudi kwa Harmonize, lakini wao wawili wameshapendana jamani, tuwape tu baraka, tuwape baraka waweze kutengeneza familia, kwa sababu sasa hivi Kajala Masanja na Harmonize inavyoonekana basi hata ndoa inaweza ikafungwa. Kwa hiyo tuwape baraka, tuwatakie heri, tusiwape maneno ya shombo, maneno ya kashfa, maneno ya kuonesha kama wamekosea sana wao na nini, unajua zile. Tuwape maneno fulani hivi ya baraka ambayo kwa namna moja nyingine anaweza akasababisha basi wakaweza kutengeneza familia yao kwa amani na furaha. Japo watu wanasema kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa Paula kuweza kuishi na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi atatakiwa kumuita baba, na ile baba inakuwa haina uzito sasa kwa sababu Harmonize kashamuonesha utupu wake Paula. Kwa hiyo manake hata kama Kajala Masanja akipata mtoto na Harmonize, manake yule mtoto kidogo yeye pamoja na Paula, sasa Paula atatakiwa kuitwa mama au atatakiwa kuitwa dada. Hapo kidogo jamani inakuwa ni shida, lakini ni makosa ambayo yalitokea, na Harmonize anasema kwamba ni ujana tu ambapo mtu unakuwa unataka kujaribisha kila kitu na kuona hiki nikifanya hivi na hivi nini kitatokea. Unajua zile ni akili za ujana, akili za kijinga. Na Harmonize anajutia kabisa kwa sababu design kama unatengeneza familia ambayo inakuja kuwa shida. Harmonize akipata mtoto na Kajala Masanja, manake heshima ile inakuwa haipo kwa yule dada na mdogo mtu, au sio? Huyu hapa akaja akasema kwamba kumbe anasemaje huyo? Anasema kwamba ukuta Harmonize ndo kalipa hela yote Kajala Masanja mpaka anaenda kubusu matwiga huko.
Ya, hiyo inawezekana kabisa 100% kwamba Harmonize inawezekana ndo kalipia mchongo wote mpaka Kajala Masanja bwana anaenda kupiga mabusu matwiga huko. Kwa sasa kwamba anauza makofi, unauliza makofi polisi. Unauliza makofi polisi kwa sasa kwamba nimecheka. Sasa swali gani hilo jamani? Unauliza swali gani hilo jamani? Watu wanamuona kama huyu aliyeuliza ile swali hana akili kwa sababu hiyo ni pi wanasema ni 22 juu ya 4, ni 3.14 yani haipingiki haikwepeki. HARMONIZE ndo kasimamia mchongo wote wa Kajala Masanja kwenda vacation huko. Huyu akaja akasema kwamba wivu mpaka kwa Twiga, anasema tembo anamwogopa twiga, atakusepeshea manzi wako. Mwingine akaja akasema kwamba akikaa one week bila kiki yeyote anapotea kabisa kimuziki HARMONIZE. Kwa sababu ni maisha ambayo kashajitengenezea, so watu wanaamini kwamba HARMONIZE bwana akikaa one week pasipo kuachia makikikiki hapa na pale na nini, so kimuziki atayumba, lakini sio kweli kwa sababu Mwijaku anadai kwamba HARMONIZE hawezi kupotea kimuziki. Ni mtu ambaye ana koo lake, ni mtu ambaye ana voko yake, ana sauti yake, ana muziki wake ambao kashautengeneza, kwa hiyo hawezi kupotea. Mwingine hasa kwamba wacha kubusu kwa sababu hata mimi natamani, kwa sababu kwamba shida yaanza hapo kwa Wedi si world. Anasema kwamba ama kweli dunia kwamba ama anko yuko na dunia yake nyingine sijui. HARMONIZE bwana akaacha kuandika world kaandika wed. Huyu mwingine akaja akasema ukuta HARMONIZE ndo yupo hapo akijifanya twiga kuepuka wambea. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba afadhali mwenye insta yake amerudi kwa sasa kwamba ila hiyo caption sasa du busu moja kwa twiga yake, kwa sababu kwamba kwa ninavyomjua HARMONIZE anaweza hata kukatwa kidole kwa ajili ya Kajala Masanja. Upendo jamani, upendo ni kitu kibaya sana. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.